Kwanza kwa ujumla, kwa Mwanza peke yake na kanda ya Ziwa inaenda rasmi kugeuka kuwa economic hub. Hii inaenda kuwa economic hub kwa sababu inaunganishwa. Ichukue daraja ya Busisi, chukua SGR, angalia mbuga Serengeti iko hapa, angalia Sanane iko hapa, angalia Burigi Chato iko pale. Kwa hiyo maana yake Mwanza ikitapika automatically unatengeneza mfumo wa uzalishaji na utengenezaji wa uchumi kwa nguvu. Kwa hiyo maana yake sasa hii SGR inakwenda kuchochea uchumi na kuitangaza rasmi kanda ya Ziwa kuwa economic hub kwa sababu ya jiografia yake, watu population yake ilivyo na maeneo ya kiutalii ambayo yalikuwa yanakufa sasa yanaenda kunyanyuka kwa sababu hata uwanja wa ndege unatanuliwa. Maana yake uchumi, nchi yoyote inayotaka kujitegemea lazima istimulate uchumi, na ninaona Dr. Samia ni kama yuko kwenye strategy. Uchumi ni sayansi na sayansi naiona mimi. Mwanza watu wako site na hapa ndo station kuu itakapokuwepo hapa, watu wako tayari. Kwa hiyo utampima kwa matokeo. Kiongozi bora unampima kwa matokeo. Ingelikuwa wameingia mkataba na hakuna kitu kilichofanyika, labda leo tungekuwa tunasema he, kumbe uongozi huu una mzaha. Lakini sasa hivi hata kusema una mzaha lazima kuwe na hoja, sio ya utekelezaji, labda ya mkandarasi kuwa site amechelewa mwenyewe kwa sababu zake, lakini sio kwa maelekezo ya kiuongozi.
Ukamilishaji wa tuta umefika kwa earthwork nzima umefika 80%, na katika design ya mradi wetu umefika 83%, na katika ujenzi wa madaraja umefika 81%. Kwa hiyo tunaendelea katika vipande vyote, na katika kama nilivyosema awali, mradi wetu umegawanyika katika vipande vinne, section 1, section 2, section 3 na section 4. Na hiyo ni kwamba mkandarasi alikuwa anahitaji kuweza kufanya kazi ziwe zinaendelea sehemu zote, na katika kila section inaendelea. Kuna section ambayo tumeweza kutandika reli ikiwa ni section 2 kuanzia kipande cha Simiyu kuja kipande cha wilaya ya Kwimba na mpaka wilaya ya Misungwi tumeweza kutandika reli. Kipande cha mjini ndio kinaanza kwa sababu tumekabidhi ardhi juzi kati kutokana na kwamba na taratibu za kithamini, na utengenezaji tu unaendelea na utengenezaji wa daraja unaendelea. Kwa kipande cha Mwanza, kwa watu wengi ambao watakuwa wamepita sehemu ya Mkuyuni wanaona kuna daraja kubwa ambalo linaendelea ambalo limefika almost hivi ni asilimia 72. Kwa sasa hivi tunaendelea na ujenzi na liko inakaribia kufika mwishoni. Kwa hiyo kazi inaendelea kwa lot 5 inaendelea kama kawaida na tu kazini.
Kwa siku ya leo tuko kwenye ziara kupitia miradi mikakati inayoendeshwa na serikali ya awamu ya sita. Kwa kweli tumefurahi sana kuangalia mikakati kama hii inayoendeshwa, miradi mikubwa kama hii ya nchi. Sisi kama wajasiriamali tumeungana na wasomi, makundi mbalimbali, wafanyabiashara wakati kwa ajili ya tukio kama hili la leo. Lakini tumeona vitu serikali ilivyojipanga. Serikali ya awamu ya sita imejipanga kuhakikisha imetatua kero za Watanzania. Mradi kama huu utakapoisha, changamoto za usafiri katika nchi utakuwa umepungua. Watu watakuwa wanaenda Dar es Salaam kwa muda mchache na kurudi kuja kufanya mambo yao. Kwa hiyo tuseme kwamba nchi imejipanga. Serikali ya awamu ya sita iliyoongozwa na Mama Samia imejipanga kuhakikisha mambo mazuri yanafanyika kwenye nchi yake.
Nimetembelea mradi huu na bado ninaendelea kujifunza kupitia mradi huu kama mwanazuoni. Faida mojawapo ni kwamba nitoe pongezi kwa mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Amelenga kubadilisha Tanzania yetu. Amelenga kuendeleza yale mazuri ambayo yalifanywa na serikali ya awamu ya tano. Yeye kama mama amethubutu na anaweza. Lakini pia nipende kutoa pongezi zangu kwa kuangalia kanda ya Ziwa, mradi ambao utakuwa ni potential kwa Watanzania wote, kwa maana ya kwamba amegusa makundi yote, amegusa wavuvi, amegusa wafanyabiashara, amegusa wanachuoni, lakini pia amewagusa wananchi ambao bado ni unskilled. Ameangalia kwamba huyu mwananchi atanufaika vipi kupitia mradi. Amegusa hayo makundi yote ili kuangalia maslahi mapana ya Watanzania wanafaidika vipi. Lakini pia mradi huu umenifunza mambo mengi. Kupitia mradi huu ndipo ninagundua kwamba kumbe kila sekta ambayo ipo Tanzania hii inafanya kazi yake. Nimeona wanaongelea masuala ya mazingira. Binafsi bila kutembelea eneo la mradi huwezi ukagundua kwamba mazingira mahali hapa yanafanya kazi gani. Watu wa mazingira wanafanya kazi gani mahali hapa. Wameongelea kwamba kuna kuhusiana na environmental assessment, lazima mtu wa mazingira awepo ili aweze kuzungumzia usalama kwa mwananchi huyu wa Tanzania ambaye atajikita kuajiriwa Tanzania hii katika mradi huu wa SGR.
Jukumu la kwanza la vijana kukimbilia fursa ni jukumu la serikali kuhakikisha inatoa elimu ya kutosha juu ya hao vijana.
Huwezi kukimbilia fursa usiyoijua, huwezi kutoka tu out of nowhere bila kujua. Ni lazima tutengeneze foundation ya elimu kuanzia mashuleni kwetu, waone hii fursa wanaweza kuikimbiliaje. Kama kuna viongozi wanafikiria tu tunaweza tukaelekezwa na waganga ama wahubiri makanisani ama misikitini eti tuifate fursa hiyo, wanajidanganya. Wana jukumu lingine la kuelimisha Watanzania vijana namna gani ya kukimbilia fursa hizi.
Fursa tunaona ziko nyingi. Kwanza tunashukuru serikali imeweka msisitizo kuanzia watu wanaoajiriwa katika site hii ni Watanzania wa hali ya chini, lakini tunaona material yote ambayo yanapatikana katika site ni viwanda vya ndani ndio vina produce asilimia kubwa material yote yanayopatikana katika ujenzi. So hii ni jitihada za wazi kabisa, na tunaona kupitia reli hii tunaweza kukuza uchumi wa taifa letu, na mimi nahakikisha reli hii itakapoisha basi watu wa kanda ya Ziwa watanufaika zaidi, kwa sababu kuna ile biashara ambayo itakuwa biashara huria kwenye mazao, kwenye mambo mbalimbali. Na sasa hivi tuna njia nyingi za usafirishaji hata wa hivyo vitu ambavyo tutakuwa tunavilima, kuna ndege, kuna SGR. Nadhani Mheshimiwa Rais ameona tija ya Watanzania ni kuwajengea msingi imara katika usafirishaji wa bidhaa. Watanzania wana mazao, Watanzania wana vitu ambavyo wanaweza wakasafirisha. Je, wanatumia njia gani? Sasa iwapo SGR itakapoisha, tunaamini kabisa nchi yetu itaenda kuongeza hali ya kiuchumi kwa wananchi wake.
Kipindi ambacho mradi unaanza ujenzi kiuhalisia, ulikuwa ni mradi ambao utajengwa ndani ya miaka 3, ambapo ulianza 2021, ulianza ambao utakao kukamilika ndani ya tarehe 14 Mei 2024. Lakini kutokana na kwamba na changamoto za hapa na pale, mvua na changamoto kama tulikuwa tumesikia kipindi cha mara ya kwanza, ni kwamba umeongezwa mwaka mmoja ambao utakamilika kwa tarehe 21 Oktoba mwaka 2025.